Ndugu Waislamu, bado tuko katika kumweleza ni nani Sayyiduna Umar, na kama tulivyomueleza Sayyiduna Abu Bakri, na tukakuta Abu Bakri hakuwa mtu tu, bali alikuwa na sifa na akitambulikana katika ulimwengu wa Kiislamu, na akawa ni jadirun bi khilafati rasuli ba'da mauti, alikuwa ni mwenyewe anastahiki kuwa khalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uongozi wa Abu Bakri ukadumu kwa muda wa miaka 2 na miezi isiyopungua 10 na siku 3. Kisha huyo akaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa leo kisha chukua khatam Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kwa kabla hatujaisikiliza khutba ya Umar wakati wa kutawala kwake, tunapenda kumueleza kwanza Umar ni mtu gani. Umar, tukishamshiba Umar katika historia yake, ndipo tutakapofahamiana kwa nini tunazungumzia historia hiyo. Jana tulieleza tukasema, aslama Umar fi sanati sadisati ba'da an-nubuwa. Umar kaslimu katika mwaka wa 6 baada ya mtume kupata utume. Kuna sinin, miaka ambayo inahesabiwa baada an-nubuwa na baada al-hijra. Kwa hiyo mtume kakaa kiasi cha miaka 10 katika utume na zaidi, ndio akaenda zake Makka, akaenda zake Madina, pale ikahesabiwa sasa mwaka baada ya hijra. Kwa hiyo Umar alikuwa mmoja katika watu waliosilimu katika mwaka wa 6, na katika riwaya nyingi zinazoeleza kwamba watu walikuwa wangapi, moja inasema watu aliposilimu Umar walikuwa ni 39, yeye akawa wa 40. Kwa hiyo aliingia katika Uislamu akibeba nambari 40 miongoni mwa wanaume, bali wanawake. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alikuwa akijulikana katika ujahilia kama safiran, balozi. Chochote kinachozuka katika watu wa Makka kutoka katika kabila mpaka kabila lingine, yeye ndo alikuwa akitumika kupeleka ujumbe, kupeleka salamu muhimu katika mataifa mengine. Fakana yud'a safiran, alikuwa ni balozi kati yao na watu wengine. Sasa leo tutaelezea vile vile baadhi ya mambo matukufu ambayo yalitokea ndani ya Uislamu wa Umar radhiyallahu anhu. Sasa ismahuli an antaliqa bihadharatikum ila baiti Arqam ibn Abi al-Arqam. Itabidi munisameh tuondoke pamoja nanyi theory, twende katika baiti ya Arqam ibn Abi Arqam. Nyumba hii nimewasema kwamba ilikuwa ni chuo cha kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndani nara Rasulullahi wa bijanibihi sahaba wa amama an-nabii Umar radhiyallahu anhu. Yupo Mtume ndani ya nyumba hiyo na mbele yake yupo Umar, kisha toa shahada Umar. Aliposilimu tu Umar akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, awalasna ala haqqin? Ya Rasulullah, sisi hatupo katika haki hivi tulivyo? Mtume akasema, bala antum ala haqqin in muttum wa in huyitum, nyie muko katika haki, mukifa mkiwa hai muko katika haki. Awalasta nabiyan min Allahi haqqan, na je wewe si ni mtume kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kamwambia naam. Awalaysa dinuna dinu haqqi, je dini yetu si ndio dini ya haki ya Rasulullah? Kamwambia naam. Umar kauliza, falima alkhufya, mbona tunajificha basi? Mbona Tunajificha wakati sisi tuko katika haki kabisa? Tutoke nje tuoneshe haki yetu. Hapo ndipo watu walipoanza kutoka. Safu moja anaiongoza Hamza ibn Abi Talib, safu ya pili anaiongoza Umar, mpya katika Uislamu, kisha kuwa kiongozi mbele ya Waislamu. Na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud anasema laqad kana islamu Umar fathan, kusilimu kwa Umar ilikuwa ni ufunguzi mkubwa wa jambo kubwa katika society ya Kiislamu. Wa kana hijratuhu nasran, na hijra yake Umar ilikuwa ni nasr, ushindi mkubwa. Wa kana imaratuhu rahma, na uongozi wake ilikuwa ni rehma kwa watu wote. Amesilimu tu analiongoza jeshi la Waislamu waliokuwa katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam, huku wanatoa takbiri Waislamu upande wa Hamza na wa Umar. Mushirikina wakajitoa katika majumba yao. Kaifa tajarraa Muhammadun bi an yanshura da'watahu alanan, kapata wapi nguvu Muhammad za kutoa da'wa yake wazi wazi? Wakichungulia katika madirisha yao na milango yao, wanampata Umar yuko mbele, wanampata Hamza yuko mbele. Wanasema basi kama Umar kisha kwenda kule, hatuna tena chetu sisi, hatuna chetu tena. Umar alayhi ridwanullah aliposilimu aliona unyonge unawapata baadhi ya sahaba wenzake, wanapigwa kila kukicha, wanateswa kila kukicha, lakini yeye halimpati jambo lile. Hakuna anayethubutu katika Makuraishi kumtesa Umar. Akaona mimi itakuwa vipi, wenzangu wanayaonja mateso, mimi niko mbali na mateso. Yajibu an adhuqa ma yadhuquna, lazima nionje kile wanachokionja na wao, tuwe sawa. Sasa Umar akatafuta sababu za yeye na yeye kuteswa vile vile. Akaona mtesaji mkubwa wa Waislamu ni Abu Jahl. Kaondoka kenda kabisha mlango wa Abu Jahl. Abu Jahl akafungua mlango tena, Umar anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ili Abu Jahl apate kumuadhibu Umar. Abu Jahl akifungua mlango anampata Umar, kaufunga mlango mbio, karudi ndani. Hakutajarra kuja kumuadhibu Umar alayhi ridwanullah. Akaondoka Umar kenda kwa mwingine. Kila anapofika mlango unafungwa, watu hawana haja naye, athubutu mtu kumtesa Umar. Kaondoka Sayyidina Umar katafuta ugomvi ili apate kuteswa kama wengine, hawakuweza. Siku hiyo walikuwa katika Alkaaba Waislamu wale wanyonge wanapigwa na makafiri. Umar akaona hapa leo ndo mahala pangu na mimi kuyaonja wanayoyaonja wenzangu. Kwa hiyo kaingia na yeye, ikawa ni ile mapigano ya jumuiya moja kwa moja, kila mmoja anapiga huku akipigwa. Basi Umar akayaonja magumi ya makafiri pale, ikamfurahisha kidogo, na yeye anayaonja yale wanayoyaonja wenzake. Katokea mjomba wake anamwambia, ana jaru li Umar, jamani msimpige Umar, mimi ni advocate wake, maanake nitachukua dhamana ya kumkinga. Umar anamwambia inna jiwaraka mardud, amba hatuna haja na ujirani wako, wacha hili ndio ninalolitaka mie. Watu wakamwogopa mjomba wake Umar, wakasema basi hatumpigi Umar. Umar akamwambia, bwana, mimi sikukuita uje unitetee hapa. Yeye hajui kama hilo ndio lengo lake, na yeye ayaonje yale wanayoyaonja wenzake miongoni mwa mateso. Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda anapata kuonekana na ushujaa mkubwa siku ya Hijra. Waislamu wote walihama kutoka Makka kwenda Madina kwa siri, kwa siri, hakuna mtu anajua. Wanatasarrab mmoja mmoja tu, mmoja mmoja tu, mpaka wakatoka katika nchi ya Makka. Lakini Umar alipotaka kuondoka kwenda zake Madina, kachukua fumo yake, kachukua mkuki wake, kachukua vyembe vyake, kaondoka kenda kazunguka Alkaaba. Na pale katika Alkaaba walikuwa wanakaa wale mabwana wakubwa wa Kikuraishi, Abu Jahali na jamaa zake.
Kenda mpaka mbele yao akaizunguka Alkaaba. Baadaye akawafuata wale bwana wakubwa wa Kikuraish, akaanza kuwapiga kwa vidole vyake katika vichwa vyao, shahatil wujuh, shahatil wujuh, shahatil wujuh, yani nyuso korofi hizi, hizi ni nyuso korofi, hizi ni nyuso korofi. Kisha akatangaza akasema, inni dhahibun ila almadina, mie naondoka, si wenzangu wote wameondoka kwa siri, mie nakupeni tangazo kabisa, mjue ninakwenda wapi. Naondoka na mnasema, man arada an yuyatima waladahu, atakayetaka kumfanya mwanawe yatima, au yuramila zaujatahu, au amfanye mkewe mjane, au yuthakila ummahu, au amfanye mamake amkose mwana, falyatba'ni waraa hadha alwaj, basi anifuate nyuma ya mgongo wangu. Waislamu, kuna ushujaa zaidi ya huo? Wenzake wote wametoka kwa siri, yeye anawafuata hasa, anawaambia ninahama mie. Na kama mtu anataka mwanawe akose baba awe yatima milele, au mkewe awe mjane akose mume, au mama akose mwana, falyatbani, anifuate aone. Wale wakasema jamani, dau, mwacheni anachokisema huyo, mnajua dau. Umar akatoka, hakuna mmoja aliyemfuata nyuma, huyu kenda zake Madina. Hijra ya Umar radhiallahu anhu. Umar bwana Mtume alimsifu kwa jina la Faruq, na hilo ni jina kubwa Mtume analipata Umar kutoka kwa Mtume. Faruqu hadhihi al-umma, yani Umar ni Faruq wa ummahu. Maana ya Faruq, mtu alotenganisha baina ya uzuri na ubaya, baina ya haki na batil. Umar kusilimu kwake alitenganisha huu uzushi na huu uzuri, huu ukafiri, huu Uislamu, kawa wazi kwa sababu ya Uislamu wa Umar. Kisha Mtume kamsifu na jambo kubwa zaidi, akasema inna Allaha ja'ala alhaqa ala lisani Umar yantiqu bihi, Mwenyezi Mungu kaiweka haki katika ulimi wa Umar, anaisema kwa kutumia ulimi wake. Na ndani ya Qur'ani imethibitishwa hivyo. Sayyiduna Abdullah ibn Umar, mwanawe Umar. Umar alikuwa na watoto 9, Abdullah na Ubaidillah na Abdurrahman na Abdurrahman mwingine. Abdurrahman walikuwa akbar na asghar, watoto wote wawili kwa kumpenda Mungu anasema nimewaita majina ya Mwenyezi Mungu. Yani kamsikia Mtume anasema wa khairul asma'i ma humida wa ma ubid wa khairul abidi Abdullah wa Abdurrahman. Kwa hiyo anawaita watoto wake Abdurrahmani wa kwanza na Abdurrahmani wa pili kwa kulipenda jina la Allah Ar-Rahman. Unaruhusiwa kumuita mtoto wako majina watoto wawili wa majina moja kwa sababu ya shauq ya kumpenda Mtume au kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watoto wake wa kiume ni 6. Kuna Abdullah na kuna Ubaidillah na kuna Abdurrahman na Abdurrahman al-Asghar na mwingine anaitwa Zaid, kwa kumpenda sahaba Zaid ibn Haritha, na mwingine wa mwisho anaitwa Asim. Hao wote watoto wake. Na mkewe wa kwanza alikuwa Sayyida Zainat, yani au Zuyinat wakimwita, bintu Maz'un. Na huyu ndo alowazaa watoto watatu, kamzaa Abdullah, kisha kamzaa Abdurrahman, kisha kamzaa Sayyida Hafsa umm almu'minin, mkewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umar alifanya jihadi kutuonesha sisi mfano. Alipokuwa mwanawe hana mume Sayyida Hafsa, alitoka Umar kenda kamfuata Sayyiduna Uthman, akamwambia ya Uthman, in shi'ta zawajtuka Hafsa. Uthman, niambie unamtaka Hafsa? Uthman akamwambia laqad bada li alla atazawaj, siku hizi sitaki kuoa, basi tena kuoa mie, maadamu inshaoa watoto wake Mtume wawili wote washakufa, basi tena. Kaondoka Umar kenda kwa Abu Bakr, ya Aba Bakr, in shi'ta zawajtuka Hafsa, unamtaka Hafsa Abu Bakr? Ukimtaka nitakuwezesha. Abu Bakr hakujibu kitu. Umar akasema likaniumiza jambo lile la kwamba hakunijibu.
Kwa nini nimemwambia nitakumwezesha binti yangu hanisemei kitu? Baada ya muda Bwana Mtume kaenda kamposa Hafsa, kamuoa yeye. Abu Bakar akamwambia Umar, unajua kwa nini siku ile sikukujibu? Akamwambia hapana. Akasema sami'tu an-nabiyyu yadhkura, sami'tu an-nabiyya yadhkurha, nilimsikia Mtume akimtaja taja Hafsa. Kwa hiyo alipomtaja nikaona tayari anataka kumuoa yeye. Kwa hiyo ilikuwa siri ya Mtume hiyo, na mimi nilikuwa sitaki kuitoa pale. Sasa hivi kishachukua, sasa nakwambia Mtume alikuwa kishamtaja. Kwa hiyo akapata sharaf Sayyidina Umar ya kuwa mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapata sharaf ya kuwa mkwe wa Bwana Mtume. Kuna baadhi ya watu unapooa kwake unapata sharaf. Kuna baadhi ya watu unapooa kwake ndio unapata idhilali, kwa sababu wenyewe kama tulivyosema jana, ukitaka kupoa maradhi kula chakula cha mtu mkarimu. Ukitaka kuwa na maradhi yasiyoisha, yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho, nenda kwa bakhili ukale chakula chake, kwa sababu anakula mtu na analaaniwa pale pale. Utakapofika tu katika nyumba ile utaulizwa, bwana, utakaa siku ngapi hapa? Mbona unaona mabegi makubwa makubwa, lini utaondoka? Hawapendi wageni. Sasa Umar akawa mgeni, akawa mkwe wa Bwana Mtume kwa kumuozesha binti yake Sayyida Hafsa. Kwa hiyo watoto wake wa kike ni Sayyida Hafsa Ummul Mu'minin na Sayyida Fatima, wengine anaitwa Fatima ambaye kazaa na wake zake wengine. Umar alioa wake mpaka walifika wanane, lakini sio kwamba wote kwa pamoja, mwisho wanne tunaambiwa wengine kaoa, wengine kawataliki, kafarikiana nao. Kwa hiyo walifika wanane. Mmoja katika wake zake alikuwa Sayyida Ummu Kulsum binti Ali ibn Abi Talib. Na Sayyida Ummu Kulsum alizaa naye watoto wawili, mmoja akiitwa Raqiya au Ruqayya, mwingine akiitwa Zaid, mtoto wake wawili. Kwa hiyo watoto wake wa kike Umar ni Sayyida Zainab, Sayyida Hafsa na Ruqayya, hawa ni watoto wake wa kike, na Fatima. Wa kiume wamefika 6. Kwa hiyo 6, 3, 9. Hii ni nyumba ya Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Anasema mwanawe Abdullah ibn Umar, na yeye kaingia katika ile listi ya Abadila. Kuna watu wanaitwa Abadila, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Abbas. Hawa ni watu walikuwa wamebobea katika hifdhi na dini. Kapokea hadithi anasema, ma qala an-nasu qawlan wa qala Umar fi hadha al-qawl illa nazala al-Qur'anu ala nahwi alladhi qala fihi Umar. Anasema watu watakapozungumza habari, watu wakazungumza habari hii na Umar akazungumza nyingine, basi Qur'ani ikishuka itashuka ikimpa taayid na kumuunga mkono Umar katika ile aliyozungumza yeye. Ndio maana Mtume akasema inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar, Mwenyezi Mungu kaiweka haki katika ulimi wa Umar, yantiqu bihi, anazungumza na haki iko ulimini kwake. Kwa hiyo watu wakizungumza habari fulani na Umar akizungumza nyingine, Qur'ani kama itashuka itakuwa upande wa Umar. Alikuwa akiafikiwa na Mwenyezi Mungu katika mambo mengi sana. Tuzungumze baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamuwafiki Umar. Siku alipokwenda Mtume kwa ajili ya kwenda kufanya hija, watu wanazunguka tawaf tawaf 7 ashwat. Umar anapaangalia pale makamu Ibrahim, anasema kwa nini sisi hatuendi tukasali pale? Kwa nini Mtume hendi akasimama hapa aliposimama baba yetu Ibrahim akaijenga Al-Kaaba? Kamfuata Mtume, hakuweza kujizuia, akamwambia ya Rasulullah, ma darra law sallaita fi hadha al-makan. Ya Rasulullah, mimi nahisi hakuna ubaya wowote kama utasali na sisi tukawa nyuma yako mahali hapa. Hapa makamu Ibrahim, tupafanye mahala pa kuswali hapa. Sasa Mtume hafanye jambo mpaka aambiwe na Mwenyezi Mungu, sio anajifanyia tu. Kaambia Umar, itakuwaje? Analam Umar bihadha, Mungu hajasema tufanye hivyo. Pale pale akashuka Jibril, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fafanyeni maqamu.
Ibrahim ni msala, mahala pa kusali. Kutokea siku hiyo watu wakawa wanasali, na ukienda ukifanya tawafu unakwenda kidogo makamu Ibrahim unasali rakaa mbili. Fikra ya Umar, kumbe Mwenyezi Mungu ndivyo anavyomwafikia, maneno yanakuja vile vile. Hilo namba moja. Namba mbili, Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu aliafikiwa katika habari ya pombe. Hii pombe ilikuwa watu wanakunywa kabla haijaharamishwa, na waliuliza kuhusu habari ya pombe, vipi pombe ya Rasulullah? Mwenyezi Mungu akawajibu, waambie kul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas. Kama wanataka kujua pombe halali haramu, waambie ndani ya pombe kuna madhambi makubwa sana na madhara yake, na kuna manufaa kidogo kwa watu. Watu wakasema, maadamu yako madhara makubwa na faida ipo, basi tunaitaka hiyo faida japo kidogo. Wakawa wanakunywa pombe, wakaendelea kunywa pombe, mwisho ikawa watu wanakwenda kusali wamelewa. Na inazungumziwa kwamba mwingine aliingia mihrabu akasalisha wenzake, labda akaanza kusema qul ya ayuha alkafiruna a'budu ma ta'buduna wa antum 'abiduna ma a'budu. La, nahi ikaziondoa zote. Mungu anataka kuwaonesha, maana kila kitu anakiharamisha kwa stage kwa stage. Qul ya ayuha alkafirun, kusema la a'budu ma ta'budun, kusema a'budu ma ta'budun. Nataka kuwaonesha Mwenyezi Mungu kwamba hichi kitu sio kizuri kwenu, lakini asti asti kidogo kidogo. Basi pale pale ikashuka Qur'an, ya ayuha alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msije kusali hali mmelewa. Jamaa akasema basi tutakwenda kuupiga baada ya sala. Wakawa wanasali baada ya isha, wengine kila mmoja anasambaratika katika klabu zao zile. Baadhi yao walikuwa hawanywi, wengine wapo, wengine walikuwa wakipiga. Wakawa wanasali, baadaye wanakwenda kufanya mambo yale. Baada ya muda sasa Mwenyezi Mungu akaleta raddan hasiman, akawaambia nini? Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llah wa an as-salah fahal antum muntahun. Hakika pombe na kamari, khamru wal maisir wal ansabu, masanamu, wal azlamu, na kupiga bao. Pombe ni maarufu, chochote chenye kulewesha, na wengine wakazipa majina aina aina, zote ni pombe hizo, iwe ipi iwe ipi, zote pombe. Na Mwenyezi Mungu mtume wake kalaani pombe zaidi ya watu 10, kasema laana Allahu al-khamra, Mwenyezi Mungu kalilaani pombe, laana Rasulullah al-khamra, pombe limelaaniwa, pombe lenyewe kwanza, ulevi wote umelaaniwa. Washaribaha, na mwenye kunywa ulevi ule kalaaniwa. Wahamilaha, na mwenye kubeba ulevi ule kumpelekea mtu kalaaniwa. Walmahmula ilai, na yule mwenye kupelekewa vile vile kalaaniwa. Wa akila thamaniha, na mwenye kula thamani ya ulevi wa pombe kalaaniwa. Alhasil, Mtume kahesabu kahesabu, wakapita hasa 6 walipita, mpaka wengine wanasema mpaka 10 wakapika pombe. Kwa sababu gani? Anasema lianna alkhamra ummu alkhaba'ith, kwa sababu ulevi ndiyo mama wa madhambi yote. Ukiwa ulevi utafanya kila dhambi ambalo halifai kufanywa, utaanzia madogo madogo mpaka utafika na makubwa, kwa sababu ya ulevi tu. Lakini tayari ushaivuruga, unasema yasiyojulikana, mambo hayana miguu wala kichwa. Kuzini utazini, kuiba utaiba, mpaka unaweza kufanyiwa wewe uharamia wakati umelewa, mambo makubwa kwa sababu ya ulevi. Kwa hiyo Mtume kaharamisha na Mwenyezi Mungu kaharamisha katika aya hizi, innamal khamru, hakika ulevi, walmaisiru, na kamari, kamari tunajua, walansabu, na masanamu, masanamu maarufu ibada zao nani, walazlamu, na kupiga bao, kwenda kwa mtu, niambie habari hizi vipi, na yule mtu anakuambia hebu lete kiganja chako, mamako anaitwa nani na babako anaitwa nani, sasa hivi saa ya nani, sasa hivi Zuhal, sasa hivi Mushtari, Sasa hivi nani anakudanganya pale, baada ya kusema taire, unarudi nyumbani. Mkeo naye anakwenda, bwana mkubwa, nimekuja tena, napiga hodi kule. Wengine wanasema la, huko hakupigwi hodi, ingia kinyume nyume. Unaingia, nimekuoneni nyote kabla hamjaingia hapa, nyote mmevaa nguo, kwani watakuja uchi pale? Basi anazungumza nao ili kuwadadisi baadhi ya mambo tu. Wakishafika pale anawaambia, mimi mjamzito. Akamwambia basi utazaa mtoto wa kike au wa kiume? Narudi kwa mumewe. Mganga kanaambia nitazaa mtoto wa kike au wa kiume. Kwani nani anazaliwa baada ya kike na wa kiume? Lakini wanaamini mambo yao hawa watu, mambo ya upuzi. Kwa ajili hiyo wenzao wasema wal azlam rijsun, ni uchafu, min amali shaitan. Pombe na hivyo vitu vingine vyote ni moja katika amali za shaitani. Fajtanibu, basi jiepusheni Waislamu na vitu hivyo. Innama yuridu shaitanu, anachokitaka shetani, an yuqia bainakum aladawa, anataka kuleta uadui, kutia uadui kati yenu, kwa sababu pombe inapelekea watu kuwa maadui baadhi yao kwa baadhi nyingine. Walbaghdha, na chuki, fil khamri wal maisir, katika mnasaba huu wa pombe na kamari. Wayasuddakum, na litakuzuieni jambo hilo, an dhikrillah, kumtaja Mwenyezi Mungu, wa ani sala, na kusali vile vile. Fahal antum muntahun, je, mmekoma nyie kunywa pombe? Watu walikuwa wamekamata glasi zao hivi, aya zinashuka. Waliposikia habari hiyo wakasema intahaina ya Rab, tumekoma. Wakamwaga pombe ilikuwa imebakia. Na hakika ingekuwa wakati wetu sisi tungesema basi hii nimeilipia, wacha nimalize hii kidogo. Akaimalizia. Wale masahaba wakaimwaga yote pale pale. Kuanzia siku hiyo pombe ikawa haramu bata. Na mtu mwenye kunywa pombe ajue kwamba anabeba katika mzigo wa madhambi makubwa mno, anabeba mama wa madhambi yote katika mgongo wake. Kwa hiyo Umar aliomba dua kwa mnasaba wa pombe, akasema Allahumma bayin lana fil khamri bayanan shafia, ya Rabbi, hebu tubainishie sisi katika hii pombe mbainiko uliokuwa wazi kabisa. Ndipo ziliposhuka aya za kutafsiri pombe kwamba ina hivi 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 hivi. Kwa hiyo vitu vya ulevi hivi Waislamu wajiepushe sana, na vile vile yapo mambo mengine mengine hayana faida yoyote, Muislamu bora kuyaacha kama yana destroy afya yake. Sigareti tunavuta watu wengi, japo wanakaa watu wengine sema bwana hii tayari makuruhi, au hii bwana haina madhara yoyote, lakini tuangalie inaleta madhara gani. Kuna mmoja anasema sigareti ina faida mbili. Sigareti ina faida ngapi? Mbili. Faida ya kwanza anasema utakapokuwa mtu mzima hukurubiwi na mbwa kabisa, mbwa hakukaribii. Kwa nini hakukaribii? Anasema kwa sababu afya itakuwa totally destroyed, itakuwa unakwenda na mkongojo. Sasa mbwa akikuona na mkongojo yule anajua mpweke huyu ni kwa ajili yangu, atakimbia. Mbwa hawezi kuja kukunusa nusa akakutia najisi. Faida ya pili, nyumbani kwako kuingii mwizi. Kwa nini haingii mwizi? Kwa sababu usiku kucha oh. Mwizi kila kitaka kuingia anasema jamaa wako macho hao, wanakwenda. Hiyo ndio faida yake. Alal aqal, unajua watu wengi wanavuta sigareti. Wapo wasaibu zangu wengi wanavuta sigareti, lakini wajue kwamba sigareti, mimi sitaki kutoa fatwa, lakini mtu atoe fatwa yeye mwenyewe ajiangalie, je, nimepata manufaa gani? Na wenyewe ukifungua tu ile packet, kama ni embassy kama ni nini, utakapofungua tu ndani yake unakuta maneno katika ile packet wamekuwekea cigarette smoking is harmful to your health. Wao unajua Kiingereza, what does that mean? Cigarette smoking is harmful to your health. Uvutaji wa sigara unaleta madhara makubwa kwa ajili ya afya yako. Ala, zile hazikutengezwa Makka, hazikutengezwa wapi? Makka. Wala sio fatwa kwamba katika zile zenyewe kampuni za kutengeza tumbaku na hivi na hivi ndio wanaandika matangazo yale. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna vitu ambavyo tunavitumia, lakini baadaye wenyewe wameshatuhakikishia kwamba hiki kitu ni kadha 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 kadha. Ndio maana Sheikhul Abidin zama hizo Alitoa fatwa wakati ule akasema kwamba sigareti bwana itakuwa ni makruh. Sheikhul Abidin alikuwa shekhe mkubwa kule Azhar. Sigareti ni makruh, lakini miaka mingapi hiyo? Zaidi ya miaka 20 au 30, zamani sana katoa fatwa hiyo. Kwa sababu gani? Alikuwa pale katika paketi ya sigareti kunaandikwa uvutaji wa sigara unaweza kuhatarisha afya yako. Sasa Sheikh Al-Abidin akasema maadamu anatuambia hivi, basi hii itakuwa makruh, kwa sababu kitu hakina hakika. Upo uwezekano kwamba unaweza kuingia katika ham, ukaingia katika madhara au usiingie. Na wanachuoni wetu wanatuambia alfatwa tataghayyar, fatwa inabadilika, yataghayyar bitaghayyuri zamani wal makan, fatwa hubadilika kwa mujibu wa kubadilika zama na wakati. Kwa hiyo inawezekana kwamba fatwa hii ilikuwa ikifanya kazi, inawezekana ikaja wakati fatwa ile ikawa haifai, ikatoka fatwa nyingine. Sasa kwa sababu wenyewe wanasema is harmful to your health, hakuna tena haja ya kupinga mtu, lazima fatwa pale. Ndio wengine wakatoa fatwa nyingine kuhusu sigareti. Kwa hiyo ni uzuri sana kama utajiachia. Najua ni ngumu sana kwa watu, lakini ndio uache kidogo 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 kidogo, uache kabisa, ufike katika solution, uache. Waislam, Sayyiduna Umar akaafikiwa katika jambo la pombe. Jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimuayid Umar kuzungumzia katika suala hilo ni suala la hijab. Alipita siku moja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, yadkhulu fi baitika albarr walfajir, ndani ya nyumba yako wanapita watu wazuri na wabaya, wengine Waislamu wanakuja, wengine sio Waislamu wanakuja. Kwa hiyo wanawaona wake zako, na saa nyingine wake zako wanatoka hawana tofauti na wake watu wengine. Kwa hiyo nahisi tuwaamrishe kuwe na mavazi yao special, yajulishe kwamba haya ni mavazi ya wake za Mtume. Hijab. Pale pale Mwenyezi Mungu kateremsha aya za hijab, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yurafna fala yudhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Zikashuka aya kwamba watu wavae hijabu, wote Waislamu wakavaa hijabu. Umar aliafikiwa vile vile katika suala la istidhan, kubisha. Siku hiyo yuko nyumbani kwake, katulia, kapita kijana alikuwa akifanya kazi nyumbani kwake mpaka ndani bila ya hodi. Umar mwenyewe kakaa nusu uchi, akaona Mwenyezi Mungu basi angeteremsha maneno awakanye watoto hawa, awapangie watu time ya kuingia kwa majumbani mwao. Pale pale Mwenyezi Mungu kateremsha aya kaambia, enyi mlioamini, liyastadhinakum, mtayari waombe ruhusa na idhni wale ambao kwamba wako katika majumba yenu. Liyastadhinakum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum, wale ambao mumewamiliki kwa mikono yenu ya kuume, yani makhadimu walikuwa nyumbani, wabishe kama wanataka kuingia katika nyumba vyenu. Na wale ambao hawajafika katika umri wa baligh, vile vile wanapotaka kuingia katika majumba yenu wabishe vile vile. Thalatha auratin lakum, kuna nyakati tatu. Thalath marat, wabishe mara tatu. Mara ipi? Nyakati ya kwanza ipi? Min qabli salati alfajr, kabla ya kusali alfajiri, maana usiku mtu kishalala pale, mguu mwingine huku mwingine huku, unaingia bila ya hodi vipi? Bisha hodi, kama kakaa vibaya ajiweke vizuri. Angalia Uislamu namna ulivyokuwa una heshima, unawafundisha watu maisha. Wakati wa pili, wa min ba'di wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, baada ya adhuhuri, wakati joto kali, mtu kavua nguo apate kupata baridi kidogo. Baada ya dhuhuri ile, wakati wa qailula, vile vile mtu anabisha. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya sala ya isha. Thalathu auratin lakum, hizo ni nyakati tatu ambazo mnakuwa watu mko katika hali ambayo sio ya kawaida katika kuvaa. Kwa hiyo watoto na vijana waingie katika majumba baada ya kubisha. Aya hizi zikashuka rai ya Umar alivyoiona. Vile vile Sayyiduna Umar aliafikiwa na Mwenyezi Mungu katika habari ya wake zake Mtume.
Walipomuonea wivu au walipojikusanya katika wivu. Siku moja Bwana Mtume alimchukua mkewe alikuwa ni mke, yani amemmiliki kwa mkono wake wa kuume, Sayyida Maria al-Qibtiyya, kazaa naye mtoto wake mmoja anaitwa Ibrahim. Akamchukua ikawa wanazungumza naye katika nyumba ya mkewe anaitwa Hafsa binti yake Umar. Basi Hafsa akapata habari kwamba Maria alikuwa katika nyumba yako akizungumza na Mtume. Mambo ya kike, akahamaki Hafsa. Hamaki ile ikawa ni yenye kumshughulisha Mtume sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nitakwambia siri Hafsa, laqad haramtu ala nafsi Maria, Maria nimejiharamishia, sendi tena kwake Maria, ili apate kufurahi nani? Hafsa. Sasa Mwenyezi Mungu akamlaumu Mtume, kwa nini unajisqueeze? Mwenyezi Mungu akujalia wasaa katika mambo yako, una haja. Kwa ajili hiyo ninachotaka kukuambia mimi, ya ayuha nabii lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, ewe Mtume mtukufu wa daraja, kwa nini unakiharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu juu yako? Maria ni haki yako, ni halali yako. Tabtaghi mardata azwajik, unatafuta radhi za baadhi ya wake zako. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu amekusamehe kwa kama umefanya hivyo kakusamehe, lakini usifanye hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa asirudie jambo lile. Maria ni haki yake na wake zake wengine wote ni haki zake. Kwa ajili hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika nyumba, mara anashtukizia ile siri ambayo amemwambia Hafsa kwamba usimwambie mtu yoyote mwingine. Kishaitoa Bibi Hafsa akamwambia Aisha. Yeye akamwambia Aisha, unajua kaharamisha Mtume kumharamisha Maria kwa ajili yangu mie. Basi Aisha akaona habari hizi tena, akaniambia jambo lingine, akaniambia ukhalifa baada yake atakuja kuchukua Abu Bakri na Umar. Mtume kawahi kusema wakati wake, alikuwa anajua mambo mengi Mtume. Na Muhammad Ali Sabuni mufassir al-Qur'ani anazungumza katika kisa hichi, anasema aliwahi kumpa siri hizi mbili Mtume kumpa Hafsa, akamwambia kwanza, nimeharamisha juu ya nafsi yangu Maria, kisha nakupa siri kwamba khilafatu baadi Abu Bakri na Umar watakuja kuwa makhalifa baada yangu. Hii ni siri, usimwambie mtu mwingine. Basi siri ile hakuizuia Bibi Hafsa akamwambia Aisha. Alipomwambia Aisha, Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibril. Kabla Jibril hajashuka, Umar alikuwa anapita. Baada ya Mtume kupata habari kwamba siri imeshatoka, Umar akapita kwa wake zake Mtume akawaambia, asa in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkum, Mtume akija akikuacheni nyie atampa wake wazuri kuliko nyie, bora kuliko nyie. Maneno yake tu Umar mwenyewe kasema. Kisha baadaye akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, lasta wahdak, katika jambo hili huko peke yako, maaka Allah, uko pamoja na Mungu, wa maaka Jibril, uko pamoja na Jibril, wa maaka Abu Bakr, uko pamoja na Abu Bakr, wa maaka Umar, uko pamoja na Umar, uko peke yako ya Rasulullah. Akashuka Jibril na aya hizi, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada 'an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-'alimu al-khabir in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minat qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara Sayyidina Umar kaungwa mkono katika maneno haya, kaungwa mkono katika habari hii. Mwenyezi Mungu anamwambia ayuha nabii, ewe mtume, huna haja ya kujisqueeze katika wasa ambao Mungu kakupa. Na mimi nakwambia, wa idha sarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha, mtume kafanya siri baadhi ya wake zake kuwaambia habari. Falamma nabba'at bihi, siri ile alipoitoa Bibi Hafsa, wa adhharahu Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu kamdhihirishia kwamba siri imeshatoka. Anasema arafa ba'dha wa a'rada an ba'd, akaenda akamwambia Hafsa, nilikwambia usitoe siri, wewe umeitoa. Sasa arafa ba'd, akamjuza baadhi ya siri zile kwamba umetoa siri hii hii hii. Wa arada an ba'd, nyingine ile ya ukhalifa hakuitoa mtume, yani hakumwambia kwamba na hii pia umeitoa. Na watu wazuri wanakuwa wanaficha yale baadhi ya mambo ambayo wanaona mtu kateleza hayataji, basi anamwachia. Sasa arada an ba'd, arafa an ba'd, arafa an ba'd, akamwambia mwingine wa arada an ba'd, na mwingine akayaachia. Falamma nabaha bihi qalat, Mtume alipomwambia Hafsa kwamba hey, ushaipeleka siri, umeshaitoa, akauliza man ambaka hadha, alikupa habari hii nani? Qala, akafikiri ni Aisha, na yeye kamwambia Aisha, usimwambie Mtume, mimi siri hii, kwa hiyo usije ukaitoa na wewe siri hii. Sasa ilipokuwa imetoka siri, amuuliza Mtume, man ambaka hadha, alokuambia nani? Kama ni Aisha atanikoma. Mtume akamwambia la, nabani alalimu alkhabir, alonieleza habari hii ni mjuzi mtambuzi wa kila kitu. Tena intatuba ila Allahi faqad saghat qulubukum, kama mtatubia murudi kwa Mwenyezi Mungu, nyoyo zenu zitakuwa zimefuata haki. Wa in tadhahara alai, na mkiendelea kufanya uadui, mkiendelea kwa ghira na wivu kama huu, basi Mwenyezi Mungu huwa maulahu, ndio atakayetawala mambo ya Muhammad ibn Abdullah. Wa Jibril wa salihul mu'minin, yeye na Jibril na salih ya waumini wote, Abu Bakr na Umar. Kauli ile ya Umar, lasta wahdaka ya Rasulullah, uko pekee, maaka Allah wa maaka Jibril wa maaka Abu Bakr wa Umar, ndio hawa wa salihul mu'minin. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, kisha karudia kauli ile ile, asa rabbuhu in talaqakun an yubdilahu azwajan khairan minkun, Mwenyezi Mungu atakapokuwa amejalia kama mtatalikiwa, mtume huyu atapata wake wengine bora kuliko nyie, muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin wa abkara, wana sifa zote nzuri nzuri. Maneno ya Umar yakazidi. Alikuja kuungwa mkono tena Umar katika habari ya unafiki alipokufa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtume amesimama anataka kumsalia salatul jinaza. Umar akamwambia Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq, huyu kazua mangapi ya Rasulullah? Mwisho ni juzi juzi anamzulia mkeo Bibi Aisha kwamba kafanya machafu, huyu mtu mnafiki huyu, mimi sioni kwamba inafaa kumsalia huyu. Umar akawekwa kando na Mtume. Akitaka kusali Mtume anaona Jibril anashuka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, usimsalie mmoja wao yoyote alokufa milele milele. Mtume kaondoka. Jambo lingine ni baada ya vita vya Badr. Katika vita vya Badri waliuawa mushirikina 70 na wakatekwa 70. 70 wameuawa. Mkubwa katika watu waliouawa mwingine alikuwa Abu Jahl. 70 wakatekwa mateka. Sasa Mtume akawaamrisha masahaba wamshauri kuhusu mateka wale, ashiru ilayya, nipeni ushauri wenu, tuwafanye nini hawa? Abu Bakr akamwambia Rasulullah, nakhudhu minhum aljizya, nakhudhu minhum alfidya, wajikomboe hawa, kama wana mali wana nini watoe, tuzichukue ili wapate ziingie katika mali za Waislamu. Akamwambia, na wewe Umar unasemaje? Umar akamwambia Rasulullah, innani la ara kama yara Umar, kama yara Abu Bakr, mie sioni kama anavyofikiria Abu Bakr. Inni ara, ninavyoona mie ya Rasulullah, an tumakkinani ala hadha fa adrib unuqa, niambie nipe ruhusa nikamkate shingo yule pale. Ni mmoja katika jamaa zake wa nyumbani kwao, lakini mushriki. Nioneshe mfano, nianze na jamaa wangu mie nimkate shingo yule. Watumakkina aliyan, kisha nakuomba ya Rasulullah mpe ruhusa Ali, fayadrib ra'sa Uqail, akivunje kichwa cha Uqail ndugu yake mushriki upande ule.
Wa Hamza, na mwamrishe Hamza, fayadribu unuka akhi, amkate shingo ndugu yake. Hawa makafiri hawa watakuja kujiunda tena, wataunda jeshi kubwa zaidi ya hili, watakuja kutupiga ya Rasulullah. Sanadidul kufri, hakuna haja ya kuwabakisha hawa, tusichukue chochote kutoka kwao, tuwaue wote. Innahum sanadidul kufr hatta yara Allah anna laysa fi qulubina hawada lilmushrikin, Mungu apate kuona hatuna huruma na mushirikini sisi kama walivyokuwa hawana huruma na sisi. Mtume akaona hii ya Umar itakuwa kali mno, bora nichukue ile ile ya Abu Bakri ya kuwasikitikia. Mtume alikuwa anapenda kuwahurumia watu, ndio system yake, huruma. Akasema la, tutachukua rai ya Abu Bakri. Basi kashukuliwa rai ya Abu Bakri, watu wakatoa fidia pale. Asubuhi yake Umar anakwenda kwa Mtume, anamkuta Mtume pamoja na Abu Bakri wanalia pamoja. Akauliza, ma balukum, vipi, kuna habari gani? Nielezeni mnalizwa na nini? Hata abki maakuma, tulie pamoja na mimi niingie katika kilio. Umar akaambiwa na Mtume, ya Umar, habari ya kadhia ya Asra, Mwenyezi Mungu kateremsha maneno, anasema ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, haiwezekani kabisa mtume kuwa na mateka, hata yufkina fil ardh, mateka si wakati wake sasa hivi, na kuchukua fidia na hivi na hivi. Kwa nini mnachukua fidia? Turiduna aradha dunia, mnataka kitu katika mambo ya dunia. Fallahu yuridu al-akhirah, anachotaka Mungu ni akhira. Anachotaka Mungu nini? Ni akhira. Lakini Mwenyezi Mungu akusameheni kwa yale mlioyafanya. Lakini laula kitabun min Allahi sabaqa, kama si maandishi ya Mwenyezi Mungu yamekwisha kutangulia, basi la akhadhakum, yangekuchukueni nyinyi fima akhadhtum, katika yale ambayo kwamba mmechukua, adhabun adhim, adhabu kali mno, ingekupateni adhabu kali mno. Sasa rai hii inakwenda moja kwa moja kumuunga mkono Sayyidina Umar kwamba mtume asiwe nao, wale wote wauawe. Ndio mtume akasema neno lake tukufu kubwa kuhusu Umar, akasema wallahi law adhabana Allahu jami'an, kama Mwenyezi Mungu angekuwa ametuadhibu sisi sote, lam yanju minna illa Umar, asingebakia mtu yoyote isipokuwa.